Anaitwa Kelvinkibenje Kennedy Kialuoko, ndilo jina la kwake, na vilevile ni mkurugenzi mwendeshaji na mshauri consultant wa biashara katika kampuni ya Be Good Consultants. Yeah, mkurugenzi, lakini ni mhitimu wa shahada ya elimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Art with Education. Wow. Bro, kumbe wewe ni mwalimu mwenzangu.
Yeah, kabisa.
Ah.
Sema ndio hivyo, tulikimbia chaki.
Eti,
Eh.
I wouldn't know. Sikuwa najua kwamba wewe ni mwalimu bwana. Ha. Lakini waga naonaga kama walimu wana kitu fulani cha kuongeongea, eh?
Yeah, sana sana.
Yeah. Ni mhitimu wa bachelor. Nilistop hapo kidogo kwa sababu nilikuwa excited kujua kwamba naye ni teacher kama mimi nilivyokuwa teacher. Kelvin ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akifanya biashara mbalimbali, lakini amejikita zaidi kwenye biashara ya mavazi. Kelvin amejikita katika kuwasaidia watu kuwa bora na kupata matokeo makubwa kwa kila kazi au biashara anayoifanya. Anatoa mafunzo kwa makampuni, taasisi mbalimbali na watu binafsi wanaotaka kutimiza malengo yao ya kibiashara na kikazi kupitia program maalum za malezi, mentorship and coaching. Huo ndo it's kind of CV ya mtu ambaye nazungumza naye leo studio, Kelvinkibenje Kennedy Kialuoko.
Na.
You warmly welcome, brother.
Asante sana. Nashukuru sana sana sana.
Tunayo furaha kubwa sana kuwa na wewe bro leo.
Asante sana. Mimi pia nina furaha kuwa mahali hapa.
Yeah. Lini hasa uligundua kwamba unaweza ukawa mtu ambaye unaweza ukatoa ushauri, ukatoa malezi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye biashara na harakati tofauti tofauti?
Bwana, kwenye harakati za kujitafuta niseme hii ilianza 2018.
Ehe.
Sasa ile kwa udogo tu. Nakumbuka kipindi kimoja tulienda mission moja, ilikuwa ni maeneo ya kule Kilimanjaro.
Okay.
Kwa hivyo tulivyoenda kule mission kwenye kufundisha, sasa tunafanya ule mission kwa kuna kipindi kimoja cha ujasiriamali.
Yeah.
Sasa siku moja sikwenda door to door, nikawa nimebaki pale kuandika majina ya wale watu ambao watakuja kuhudhuria baada ya watu sasa kuwa wameokoka kuingia pale kuwafundisha mambo ya ujasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naandika majina. Sasa kuna mdada mmoja bwana anaitwa Amina Sanga. Akawa anafundisha pale, alivyokuwa anafundisha mle ndani, akaona mbona hiki kitu nakiweza, alafu akawa anatoa ushuhuda wake ambavyo anafanya alafu analipwa. Akaona aisee, hiki kitu na mimi mbona naweza nikakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tuko chuo, ilikuwa ni mwaka hiyo ni mwaka wa tatu tunakaribia kutoka tunaingia semester ya pili. Kwa baada ya kutoka pale nikawa ni passion yangu. Kwa hiyo nikawa nahudhuria semina. Sasa kipindi kile nilikuwa sijajitafuta sana, nilikuwa nafundisha karibia kila kitu.
Yeah.
Kwa mambo ya kujitambua isipokuwa tu mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi nilijitambua kupitia umisheni ambao tulikuwa tumeenda kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo kuanzia pale, kwa kwenye kuwafundisha watu wengine na mimi nikawa nimejifunza pale, nikaona hiki ni kitu ambacho pia naweza nikakifanya.
Umejifunza humo ndani. Yeah. Okay.
Ndio.
Hongera sana. Juzi tuliona umekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wako wamepewa tuzo ya ile Men's and Women's Awards 2022 2023 na ambao waga zinatolewaga na Dina Marious.
Asante sana. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hongera sana kwa ajili ya kitu hiko kizuri ambacho tunaamini Bwana mwenyewe. Siku nataka unielezee siku a day Dina Marious ama mtu ambaye anahusika na Dina Marious anakupigia simu that day, how was it? Ilikuwaje kwaje hiyo siku?
Kiukweli ilikuwa ni siku ya furaha kwangu sana sana sana.
Ulikuwa wapi?
Kwanza hiyo ilianza kwenye kupendekezwa.
Okay.
Sasa hizo tuzo nimezifahamu mwaka jana. Lakini mwaka jana watu walivyokuwa wanapendekezwa kiukweli walikuwa wamechukua, na mwaka huu yani ni watu wakubwa. Yani kama mwaka jana ni mtu angeniambia kwamba mwaka huu naweza nikashinda, kiukweli nisingekubaliana naye.
Yeah. Usingekubaliana naye.
Nisingekubaliana naye.
Yeah.
Lakini mwaka huu nikashangaa watu walikuwa wananitaji kwenye zile tuzo, walikuwa wananitaji sana. Sasa nikawa excited. Na nilivyopigiwa simu sasa nikaambiwa kwamba unapewa tu. Yani nilipewa tu kadi ile ya mwaliko. Akaniambia nitaenda bure.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ile VIP, hapo VIP ilikuwa 100,000 kuhudhuria pale.
100,000 mzee.
Nikamwambia kama nataka kwenye VIP. Kwanza tu nilivyoambiwa hivyo nikasema hii ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kufika pale nikawa excited. Kwanza watu ambao pia walikuwa wamependekezwa kwenye ile tuzo walikuwa ni watu ambao ninawaheshimu sana, watu wakubwa sana.
Yeah. Hivi ulikuwa na nani na nani?
Alikuwepo Malisa, alikuwepo Joel Nanauka, na mheshimu sana na mwaka jana nadhani ndiye alishinda, na watu wengine wengine, lakini nadhani Malisa na Joel ndio walikuwa walikuwa kwenye top pale kwenye zile kula.
Ah. Yeah.
Kwa baada ya kuwa niko na wale watu, kwa hiyo nikawa nimechaguliwa. Of course wengine wao pia walishinda tuzo nyingine tofauti ya sasa Malisa.
Okay. Oh yeah. Sasa tuende straight kwenye kile ambacho tunatamani kukizungumza siku ya leo.
Ndio.
Kwako wewe unayenisikiliza mahali popote pale, tuko na Kelvinkibenje Kennedy. Nimelipenda ile jina la mwisho Kialuoko. Kialuoko lazima litakuwa lina maana fulani hivi.
Yeah.
Sidhani kama linaweza likatuacha salama.
Yeah.
Kialuoko maana yake ni nini?
Japokuwa zaidi napenda kutumia Kelvinkibenje. Sasa Kibenje ndio lina maana kubwa. Bwana, kwenye bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba Kibenje kule kwetu ni fahali, dume fahali la ng'ombe. Sasa sio dume fahali la ng'ombe tu lolote lile. Yaani kuna lile dume ambalo linakodishwa, unakuta hata kijiji kizima wanalichukua. Kwa hiyo ilikuwa ina maana ya uongozi, uongozi au mtu wa mfano.
Uongozi, okay. Yeah. So
Ndio hiyo pia inaenda pia kwenye Kialuoko, ni maana hiyo hiyo.
Kialuoko.
Yeah.
Yeah. I hope so. Yule ambaye huwa analifahamu jina la Kibenje au Kialuoko, fahali dume fulani hivi ambalo lilikuwa ni la mfano. Unayetusikiliza, tuko sasa hivi tunazungumza leo topic moja inayosema tabia zinazopoteza fedha za watu wengi. Tabia ambazo huwa zinapoteza fedha za watu wengi ndio topic ambayo tunaizungumza leo hapa. Nakumbuka segment ya kwetu ya mwisho kabisa kwenye Morning Point ni nifanye nini. Sasa leo kwenye kujitafuta ufanye nini, lazima ufahamu zile tabia ambazo zinaweza zikawa sababu ya wewe kupoteza fedha zako kwa wingi. Yeah. Kelvin, nataka nianze na swali langu la kwanza. Tunasoma, lakini katika kusoma kwetu kuanzia darasa la kwanza ama kuanzia nasari mpaka tunamaliza labda vyuo vikuu, hatufundishwi, hatupewi elimu ya fedha.
Yeah.
Yani hakuna mahali ambapo tunakuwa tunafundishwa matumizi ya fedha, sijui kutunza hela na vitu vingine kama hivi. Wewe kwako hii unaichukuliaje tukiconnect na topic yetu hapa kwamba tabia ambazo zinaweza zikawa zinamwezesha mtu kupoteza hela? Yeah.
Kikweli, kwanza kwenye elimu ambapo tunakuwa tunajifunza, kuna mambo ambayo yanagusa maisha yetu moja kwa moja, alafu kwenye elimu sasa ule mtaala rasmi wa shuleni huwa haugusi moja kwa moja.
Yeah. Okay.
Na maeneo makubwa kiukweli, na ni maeneo ambayo yanasumbua watu wengi.
Yeah.
Eneo la kwanza huwa ni mahusiano, alafu eneo la pili ni eneo la fedha.
Oh.
Ni eneo ambalo linamgusa kila mtu.
Yeah.
Sasa kwenye eneo la fedha tufundishwe shuleni, kwa hiyo maana yake sasa inafanya kwamba watu wengi tunakuwa tuna tabia tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya fedha.
Yeah.
Na hizo tabia tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya fedha ndio baadaye huwa zinakuja kutugharimu. Umejifunza namna ya kutafuta fedha, lakini mara nyingi hata namna ya kutafuta fedha tujifunze ile moja kwa moja.
Yeah.
Unajifunza tu labda taaluma ambayo itakusaidia kupata fedha.
Okay.
Lakini ukipata fedha inakusaidia kufanya nini? Au hiyo fedha unaizalishaje? Hiyo mara nyingi hatujifunzi.
Yeah.
Na hiyo imefanya watu wengi kupata fedha lakini kuendelea kutoona ile fedha inatumika kufanyia nini. Yaani mtu unapata fedha afu hauoni matokeo ya ile fedha. Unakuja kushtukia hauna fedha yoyote ile baada ya mwezi labda kuisha, au baada ya project kuisha, au baada ya kazi kuwa umemaliza kupata ile kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo mara nyingi linagusa maisha ya watu, lakini kwenye mtindo wa shule hatujifunzi.
Hatujifunzi.
Ndio.
Okay. Sasa mimi nikupe uwanja straight tukazitazama zile tabia ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapoteza fedha. Tuzitazamie hizo tabia ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapoteza fedha.
Ndio. Sasa kuhusiana na tabia, kwanza swala la fedha, kila mmoja huwa anapata fedha. Kila mmoja, yani tunaweza tukatofautiana kiwango ya kuna mmoja anaweza akapata milioni 1 kwa mwezi, mwingine akapata milioni 5 kwa mwezi, na mwingine labda akapata 100,000, mwingine 50,000, lakini kila mmoja huwa anapata fedha.
Kimoja.
Sasa tunapozungumzia tabia mara nyingi ambazo zinapoteza fedha, unaweza ukawa umepata fedha nyingi. Yani kuna mtu, labda nichukulie kwa mfano kwa wafanyakazi. Kuna mfanyakazi anaweza akawa analipwa shilingi labda milioni 1.
Okay.
Alafu hapo hapo kwenye kazi ambayo anaifanya kuna mtu ambaye analipwa shilingi 500,000.
Okay.
Lakini ambaye analipwa 500,000 akawa ana maendeleo sana kuliko yule ambaye anapata shilingi milioni 1. Sasa kitu gani ambacho kinafanya mtu ambaye analipwa 500,000 anakuwa na maendeleo kuliko yule mtu ambaye analipwa shilingi milioni 1? Sasa ndio kuna hizi tabia ambazo tutakwenda kujifunza siku ya leo ambazo zinapoteza fedha za watu wengi.
Okay.
Na kiukweli kwenye hizi tabia mimi binafsi pia zilikuwa zinanisumbua sana. Nimekuja kuzigundua kiukweli mwaka jana. Baada ya kuzigundua mwaka jana na kuanza kuzifanyia kazi, kiukweli nimeona pia maisha yangu mwenyewe binafsi yamekuwa yakibadilika.
Yeah.
Eneo la kwanza ambalo mara nyingi linapoteza au tabia kwanza ambayo inapoteza fedha za watu wengi ni kununua vitu bila kuwa na mpangilio. Mara nyingi kuna kanuni moja inaitwa Parkinson Law.
Huyu jamaa anaitwa Paxson alitoa kanuni ya fedha, alikuwa anasema kwamba mara nyingi matumizi ya fedha huwa yanaongezeka kulingana na kipato ambacho mtu unakipata. Sasa mara nyingi mtu akipata kipato kikiongezeka, kwa mfano alikuwa amezoea kupata labda shilingi 100,000, alafu ikatokea labda akapata milioni 1 ya haraka, mara nyingi anashtukia hata matumizi yake yanaongezeka. Kwa vile alikuwa anapata 100,000, kwanza akipata milioni 1 huwa anashtuka, anaona kama vile ni pesa nyingi sana, anahisi kwamba hiyo pesa haiwezi kuisha. Kama alikuwa anapata 100,000, hii milioni 1 kweli itaisha? Ndio hapo hapo alikuwa ananunua perfume za shilingi 10,000, ataanza kutamani hivi perfume ya 400,000 huwa inanukiaje hii? Unaona, anaanza kununua vitu kwanza sio vya msingi sana kwake, lakini ni kwa sababu tu amepata hela ambayo ni tofauti na yeye. Alikuwa anapanda daladala, siku ataanza kuona sasa daladala mbona kama vile na banana sana kule, afu linasimama simama, kwa vile tu kipato kimeongezeka. Kwa hiyo unakuta naye matumizi yake yanaongezeka. Kwa hiyo ni tabia ambayo mara nyingi huwa inapoteza fedha za watu wengi. Anaanza kukodi usafiri binafsi, anaanza kula chakula ambacho hajawahi kula. Muda mwingine mtu, ndio maana unaweza kuona watu wengi wanasema zile pesa, unakuta mtu labda amecheza bahati nasibu ambacho unakuta amepata pesa nyingi. Akishapata pesa nyingi, yani sasa ndio zile matumizi yanaanza kuongezeka, anaanza kujiuliza jamani, sijui hata kwenda Zanzibar, kwani hata nisienda Zanzibar kidogo nikarudi. Unaona, anaenda Zanzibar akirudi ndio anakuja kukumbuka aise, yani kumbe ile milioni 5 ilikuwa sio nyingi hivi. Yani anakuja kushtukia imeshabaki 100,000. Kwa kufanya matumizi yasiyo ya msingi sana. Na hii tabia mara nyingi ya kufanya matumizi yasiyo ya msingi huwa imejengeka kuanzia utotoni. Kwa mara nyingi mtoto huwa akipewaga pesa, labda amepewa kila, umemzesha kumpa shilingi labda 200 kila siku ya kwenda shule, labda hiyo 200 atakunywa juisi zile za watoto. Siku moja ukimpa 1000, akili ya mtoto anajua kabisa kwamba hii pesa inabidi niitumie yote iishe, hata rudi hata na shilingi 100. Kwa hiyo kwa sababu ananunua vitu bila mpangilio, na hii ni kanuni tu, yani ni tabia ambayo mara nyingi iko kwa watu wengi sana. Yani anajua kabisa kwamba mimi nikipata pesa inabidi nitumie yote, au nikipata pesa anaanza kununua vitu bila mpangilio. Sasa ili uweze kuwa na mpangilio, ili hii tabia isipoteze fedha zako, mara nyingi huwa unapaswa kuwa unatembea na bajeti au kuwa na misingi kwamba mimi nataka ninunue kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani. Na mara nyingi huwa ninawasisitiza watu kuwa na mipango. Kuna mipango ambayo muda mwingine watu wengi tu tunapanga mipango sasa ya kifedha, watu tunapanga mipango ya kifedha kulingana na pesa ambayo tuko nayo. Labda mimi nimezoea kwamba kwa mwezi napata shilingi 500,000. Kwa hiyo unakuta hata mipango yangu inafanana ile 500,000. Kwa hiyo ili sasa mipango yako au uweze usiwe unapoteza fedha, inabidi upange pia hata mipango mikubwa kuliko kipato chako. Labda kwa mfano sasa hivi mimi napata 500,000, lakini huwa nina mpango labda siku moja mimi nikipata shilingi milioni 10 nitanunua kitu fulani. Inabidi uanze kuiandika sasa hivi. Labda mimi nikipata shilingi milioni 10 nitakuja kununua labda duka, nitakuja kufungua labda duka la nguo. Au nikipata milioni 10 nitakuja labda kufungua sijui labda biashara yangu ambayo unaitaka. Au nikipata milioni 10 nitakuja kununua kiwanja. Inabidi uviandike mapema. Hii unapokuwa unaiandika na kupanga mipango itakusaidia sana utakapopata ile fedha, itakusaidia kuipeleka moja kwa moja kwenye ile mipango yako kuliko kununua vitu ambavyo sio vya msingi sana. Kwa hiyo ndio tabia kubwa ambayo inapoteza fedha za watu wengi sana. Kwa sasa tabia ya pili huwa ni kutumia pesa zaidi ya kipato chako. Kuna watu, hii inatokanaje kutumia pesa zaidi ya kipato chako? Kuna mtu ambaye unakuta labda kipato chake ni shilingi tuchukulie tu hiyo 500,000 kwa mwezi. Lakini ukishakuta kwamba hiyo ni 500,000 kwa mwezi, unakuta huyo mtu fedha ni 500,000 kwa mwezi, lakini huyo huyo mtu ameenda kupanga nyumba ambayo ni ya shilingi labda kodi shilingi 300,000. Huyo huyo mtu amempeleka mtoto wake ambapo ada kwa mwaka labda ni shilingi milioni 2. Kipato chake ni shilingi 500,000. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa tayari anatumia pesa zaidi ya kipato chake. Huyo huyo mtu atataka avae nguo za gharama, huyo huyo mtu atataka kwenda kwenye starehe, huyo huyo mtu atataka kutumia usafiri binafsi, afu anaenda anaishi mbali, anaenda kufanya kazi sehemu ya mbali. Kwa hiyo unakuta mtu anayetumia pesa zaidi ya kipato chake lazima itapoteza nini? Itapoteza fedha. Hii ni tabia tu, itapoteza fedha. Na mara nyingi tabia ni watu kutaka tu kuishi maisha ya kujionesha kwamba mimi ninazo. Na I'm sorry to say that, lakini watu wengi sana ambao wana hii tabia huwa sasa ni wafanyakazi. Hasa wale wafanyakazi ambao wanakopesheka. Anataka tu atumie pesa zaidi ya kipato chake kwa sababu anajua kwamba anaweza nikakopesheka. Na ndio maana mwisho wa mwanzoni mwa mwaka, kama unakumbuka mwezi Januari, watu wengi sana walikuwa wanalalamika, I say, yani huu mwezi ni Januari, kwa sababu anajua kwamba itatakiwa alipe ada, itatakiwa alipe kodi. Lakini pamoja na hayo, sio kwamba ada na kodi ni vitu ambavyo kila mtu of course anayo majukumu. Kisha kuwa mtu mzima, una familia, hivyo ni vitu ambavyo unakuwa navyo. Lakini kwa nini mtu mmoja analia, mtu mwingine halii? Kwa sababu mtu ambaye halii amempeleka shule mtoto Shule ambayo anaimudu, lakini anaishi pia kwenye nyumba ambayo anaimudu. Kama nyumba unaimudu, hautolia kuhusiana na swala la kodi. Kwa hiyo ni tabia ya pili ambayo mara nyingi inafanya watu wengi wanapoteza fedha, unataka kuishi zaidi ya kipato chako.
Okay. Kuishi zaidi ya kipato chako. Kwa hiyo hapo kuishi sawasawa na kipato cha kwako, maana yake inabidi mtu aishi kulingana na kiwango chake cha fedha ambacho anachopata.
Ya, inabidi uishi kulingana na kiwango chako cha fedha ambacho unakipata. Na mara nyingi kiukweli unapoishi zaidi ya kipato chako unakuwa unaingia kwenye madeni, kwa sababu mwisho wa siku utafanya nini? Mwisho wa siku lazima utaingia kwenye kukopa. Ukishaingia kwenye kukopa ina maana utaingia kwenye madeni.
Exactly. Yeah.
Na unapoishi kwenye kiwango chako, hata sio vizuri pia hata kuishi kwenye kiwango chako, inabidi uishi chini ya kiwango chako. Na kuishi chini ya kiwango chako sio kwamba unajitesa, unajitunza kwa ajili ya baadaye. Kwa sababu utakapoishi chini ya kiwango chako, labda unapata shilingi labda 500,000 kwa mwezi.
Baadaye.
Utakapoishi chini ya kipato chako ni kwamba labda utaishi kwa 400,000. Hiyo 400,000 utakapoishi kwa 400,000 ina maana 100,000 itakusaidia wewe kusave. Na tunapofanyaga saving huwa tunafanya kwa ajili ya maisha ya mbeleni.
Baadaye.
Maisha baadaye, kuna msemo wa Kiingereza wanasema kwamba save your money will save you later. Kwa una save sasa hivi itakuja kusave baadaye. Yaani unajinyima sasa hivi kidogo ili baadaye uweze kutengeneza maisha mazuri ya mbele. Kwa hiyo lazima usave pesa sasa hivi kidogo tu, na huwa kusave hata sio asilimia nyingi, ni 10% tu, kama ambavyo Mungu anahitaji 10%. Kwa hiyo na wewe hiyo 10% ni kwamba unakuwa unaiweka kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ndio.
Nimependa umezungumza maneno mazuri, umesema kwamba kutumia sawasawa na kipato chako sio kujitesa, ni kujiwekea future ya kwako iliyo bora zaidi.
Yeah.
Unaitusikiliza mahali popote pale, unaweza ukacomment, ukatumia message, ujumbe mfupi kwenye nambari 0782940733, na mimi nitakuwa ninausoma ujumbe wako mahali hapa. Tuko na Kelvinkibenje Kialuoko. Yeah. Yeye anaendelea kutujuza tabia ambazo zinaweza zikapoteza fedha zako kiurahisi zaidi. Anasema watu wengi tunapata fedha, lakini kinachotukosti ni kwamba wakati mwingine matumizi yasiyokuwa lazima, lakini tumeangalia kuishi kushinda viwango. Disemba ile baba tulikuwa tunatumbua.
Sana sana, ilikuwa hatari yani.
Maanake ukubali kufanya Christmas ukiwa huna nguo nzuri.
Ilikuwa hatari.
Mwaka mpya.
Haiwezekani. Mwingine anataka kwenda nyumbani kidogo, alafu ukienda nyumbani unataka kuonesha heshima pia.
Nyumbani. We, uende nyumbani.
Umetoka da. Ona.
Unatakiwa ukifika kule una show hapo.
Una show up kabisa.
Na zikiisha unamtafuta Kelvin. Kelvin, baba niko nyumbani baba.
I see. I see. Hapo ndo unaanza kutunga maneno mazuri ya kumdanganya rafiki yako sasa, ili akukope chochote.
Unamuuliza uko mahali pazuri tunaweza tukaongea.
Hatari, hatari sana.
Ukisikia tu mtu anakwambia, akakupigia simu anakwambia bro uko mahali mazuri tunaweza tukaongea.
Waga hatari.
Alafu tunazungumzia December. Of course hii ni Morning Point ya Victory Radio, tuko na Kelvinkibenje. Kaka, sasa tuende kwenye tabia yetu ya tatu.
Sasa tabia ya tatu huwa ni kutumia pesa ambayo bado haujaipata. Unatumiaje pesa ambayo bado hujaipata? Kwa mfano, labda mimi asubuhi nilikuwa najua kwamba hapa saa 3 nitakuwa Victory Radio.
Yeah, okay.
Sasa kuna mtu ambaye unaweza kukuta nimemwaga pale nyumbani, nikasema ise nitaenda kwenye radio, naomba usikilize. Nikamtumia pale na link. Anakuambia sasa hivi ukifundisha vizuri kule leo, mimi ni mwanangu nakupa 20,000. Sasa nikishaambiwa kwamba atalipa 20,000 ile kwenye kuja tu, kama nimemwambia 20,000, labda nilikuwa na mpango labda nije kwa kutumia daladala, nitaenda kukodi gari. Nasema jamaa atanipa hela, najua kule nitaenda kuua. Unaona? Kwa hiyo hapo hapo tayari nimeshaanza kutumia pesa ambayo bado sijafanyaje, bado sijaipata. Na hii ni tabia ya watu wengi sana. Unakuta tu mtu ameahidiwa tu kwamba ise, yaani huu mwisho wa mwezi ukiisha nitakuja kukupatia pesa fulani. Unakuta hapo hapo tayari umeshaanza kwenda kuitumia. Yaani ile pesa tu haujaambiwa. Alafu hivi vitu havikoje? Mara nyingi pesa ambayo unaidiwa, na ukiitumia mara nyingi haitokiagi. Yaani upewi hela. Unashangaa unaingia kwenye madeni. Na hiyo kwa hii tabia mara nyingi inapelekea watu wengi sana kuingia kwenye madeni, lakini pia kupoteza pesa nyingi. Na hii pia ndio inafanyaga watu wengi, kwa mfano vijana, sasa unakuta amepata kazi, labda amepata kazi serikalini na kwenye taasisi kubwa. Unakuta hapo hapa anaenda kuchukua mkopo, anajua kabisa si mwezi ujao nitalipwa, nitakuwa nakatwa. Kwa anaanza kutumia pesa ambayo bado hajafanyaje, hajaipata. Na hii mara nyingi imepelekeaga watu kuingia kwenye majuto sana. Kuja kushtukia, I say, kumbe mshahara nilikuwa naona mkubwa hivi, I say, kumbe mshahara sio mkubwa. Kuna watu wengi wanaonaga, unakuta ameingia kwenye mkopo, ameingia kwenye riba kubwa, labda amenunua gari au ameenda kule amenunua kiwanja hata kabla ya wakati, unakuta ametumia tu ile pesa ambayo alikuwa bado Na pesa nyingi mara nyingi hizi zinakuwa tu ni pesa za ahadi.
Yeah. Hajaipata.
Unakuta umealikwa sehemu fulani, sasa Kevin mwezi wa labda mimi naambiwa hapo kwamba Kevin aisee mwezi wa 3. Watu tuna semina kubwa ya wanawake pale Mtwara. Watu jana wamenitafuta na semina Mtwara. Wakaniambia kwa hiyo tumenegotiate kabisa, ila bado hawajanipa hata advance. Kwa hiyo unakuta nikishaambiwa hivyo, kwenye kakiba kangu hapo nilikuwa na milioni 2, sasa mwezi wa 3 nitapata milioni 3 pale.
Utapata
Kwa hiyo ina shida ngoja nitumie. Ile pesa bado hujaipata, alafu unakuta baadaye wanakuambia aisee, sponsor wetu amesema kwamba hii semina imeahirishwa, hataweza kutoa pesa, au basi tutakulipa labda 500,000. Unakuta wewe ulishajipangia pesa nyingi ambayo ni kubwa. Kuna unakuta hapo labda umeshaingia kwenye madeni au mipango yako imevurugika. Kwa sababu gani? Umetumia tu pesa ambayo umeahidiwa tu. Kwa hiyo mtu anakuwa na hii ni tabia ya watu wengi sana. Ndio hii huwa inakuwaga kwa watu ambao ushapigaga simu na mtu anakupigia simu, aisee Mfinanga, aisee kuna dili nalisikilizia hapa, aisee wiki ijayo linatiki. No basi unisaidie kama una 50,000 ya karibu hapo. Unakuta kuna hela anaisikilizia, ndio inakuwaga hii sasa. Anaanza kutumia hela ambayo anaisikilizia. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo inapoteza pia fedha za watu wengi sana.
Kaka umetusema sana. Nizungumze kwa niaba ya wa Denmark wote Tanzania.
Ndio.
Hiyo inatukostigi.
Inatukosti sana
Inatukosti sana. Kwa hiyo kuna namna ukipata mchongo fulani tu na uhakika hela itapatikana.
Tayari unaanza kuitumia, hujaishika.
Alafu mchongo kule unabuma.
Unabuma hatari. Anga hatari sana.
Bwana, hiyo ni tabia yetu ya tatu by the way. Ninazungumza naye ni saa 3:53. Nahisi kama Kelvin Kibeja anaweza akarudi tena kesho kwa mwendo huu aje kutupa dawa hapa. Na hizi dawa by the way zinaweza zikatuponya vizuri zaidi. Kama uko pamoja na mimi, kama uko pamoja na sisi, unaweza ukatutumia message ya kwako nami nikaweza kuisoma mahali hapa. Nimeona ipo message moja imeingia, anasema nawapata vyema kabisa, somo limekolea. Yeah, likukolee bwana. Somo likae vizuri humo ndani mwako, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Oh, anasema nani huyu? Nani? Anasema naitwa Johnson, I mean naitwa Joeli. Mungu ambariki sana brother Kelvin, anatubariki kweli kweli. Yeah. Huyu mwingine anaitwa nani? Anasema mimi naitwa Mkongo originali. Thank you so much. Imenikuta mara kadha wa kadha hiyo kutumia fedha ambayo bado sijaipata. Yeah. Kelvin, tumebakisha dakika kama 6 tu hivi.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hizi tabia zetu tatu ambazo labda tumezizungumza, nilikuwa ninawishi labda utupe possible solution.
Tatumia. Yeah.
Tunatoboaje hapo?
Sasa namna ya kutoboa kwenye hizi tabia, jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya, inabidi uchunguze matumizi yako. Na unapochunguza matumizi yako itakuja kukusaidia sana kuweza kujua kwamba pesa zako zinapotea zaidi kwenye eneo gani.
Gani?
Kuna watu unaweza kukuta pesa zako zinapotea kwenye vitu tu vidogo vidogo. Unaweza kukuta pia pesa zinapotea labda kwenye MB, na siku hizi mitandao ya kijamii wamejitahidi sana kutengeneza video ambavyo vinaweza vikakupotezea MB zako nyingi sana.
Kabisa, kabisa.
Unakuta kila siku unatumia labda 10,000 tu kwenye nini, kwenye bando. Kwa hiyo kwenye internet tu unakuta tu umeweka tu kila siku.
Internet.
Kwa hiyo alafu unakuta hiyo 10,000 ambayo unaweka kule bado haizalishi. Kwa lazima uanze kuchunguza kwenye matumizi yako, vitu ambavyo unavinunua.
Okay.
Unaweza kukuta unanunua vitu vya bei na vitu vingine muda mwingine hauvihitaji sana, sio vitu vya lazima.
Yeah.
Kwa unapoanza kwenye kuchunguza kwenye matumizi yako itakusaidia zaidi kujua kwamba pesa yako inapotea zaidi kwenye eneo gani, kwa sababu matumizi ndio mara nyingi ambayo yanatoa pesa.
Gani?
Lakini jambo la pili na la msingi inabidi uandae, lakini pia uboreshe bajeti yako. Tunapozungumzia bajeti inakuwa ni kama ramani ya kifedha.
Okay.
Unajua kabisa mimi fedha yangu itaenda sehemu fulani, hii fedha yangu itaenda sehemu fulani. Na unapokuwa unatenga bajeti pia itakusaidia pia kujua ni kiasi gani cha fedha ambacho unaweza kutumia kwenye uwekezaji. Kwa kuna mtu anaweza anasema sisi mimi sinaga pesa ya mtaji, lakini utakapoanza kuchunguza na kuboresha bajeti yako itakusaidia kujua kwamba mimi napata 300,000 kwa mwezi. Kwenye 300,000 kwa mwezi siwezi nikatoa kweli 30,000 kweli nikawa natunza kidogo kidogo. Inaweza kukusaidia sana. Lakini pia ukajua kwamba mimi pesa nitakuwa naipeleka sehemu gani, pesa nakuwa naipeleka sehemu gani.
Gani?
Kwa hiyo unapoanza kuandaa na kuboresha bajeti yako utaweza kujua kwamba ni kitu gani cha kufanya. Lakini jambo la tatu, inapaswa kulipa madeni yako yote. Jitahidi sasa yale madeni yenye riba. Watu wengi sana huwa hawafahamu kwamba riba mara nyingi unapochelewa kulipa ile riba pesa inaongezeka.
Ongezeka.
Na mara nyingi mtu ambaye ana madeni, kama una deni la shilingi 300,000, alafu wewe una keshi shilingi 300,000, ina maana yake ni kwamba sio kwamba una 300,000, ni kwamba unadaiwa. Yani bado una asi kwenye eneo la fedha, bado una asi, yani bado kuna 200,000 ambayo inahitajika nyingine. Kwa hakikisha kwamba unalipa madeni yako sasa, yale madeni ambayo yanakuwa yana riba kubwa. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la nne, inabidi uanze kuweka akiba. Akiba ni jambo la msingi sana.
Yeah.
Hata Biblia imesisitiza sana juu ya akiba.
Akiba.
Na akiba mara nyingi watu wengi tunapokuwa tunazungumzia akiba, wengi wanahisi kwamba ni kujitesa. Sio kujitesa, unakuwa unajitengenezea, unajiwekea hazina kwa ajili ya kesho yako, itakusaidia sana.
Okay. Bwana, hizo ni possible solution 4 tulizopewa. Ya kwanza mwalimu umesema?
Ya kwanza nimesema ni lazima uchunguze matumizi yako. Ya pili, uandae au kuboresha bajeti yako. Ya tatu, unapaswa kulipa madeni yako sasa yale ambayo yanakuwa yana riba kubwa.
Madeni yako.
Na jambo la nne ni kuboresha au kuweka akiba.
Akiba. Na akiba sio kujitesa,
Ya, akiba sio kujitesa, unatengeneza kwa ajili ya kesho yako.
kwa ajili ya maisha ya kesho ya kwako.
Una save pesa ili iweze kukusave baadaye.
Okay. Bwana, tulikuwa na wakati mzuri sana na mwalimu hapa Kelvin Kibenje. Yeye ni mzungumzaji na ametoa kitabu cha kwake kinaitwa Ustawi wa Biashara.
Wa biashara.
Ustawi wa Biashara, anasema mbinu za kuanzisha na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Hiki hapa kinapatikana kwa shilingi ngapi?
Hicho ni kwa shilingi 15,000.
15,000.
Ya, ndio.
Lakini yaliyokuwemo humu ndani ni zaidi ya shilingi 15,000.
Sana sana.
Na naamini kabisa hata hivyo ambavyo tumevizungumza mahali hapa vinapatikana humu ndani.
Ya, vipo humo, ndio.
Kwa hiyo hata yale ambayo umeyasikiliza yote ambayo amezungumza mwalimu, tabia za kupoteza fedha, tumeangalia tabia tatu tu, lakini vile vile tumeangalia possible solution 4 ambazo unaweza ukazitumia ili fedha za kwako zisiweze kupotea. Yote yako humu ndani. Make sure unapata kopi ya kwako ya Ustawi wa Biashara, mbinu za kuanzisha na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Kimeandikwa na mtumishi wa Mungu, mwandishi pamoja na mzungumzaji wa masuala ya kibiashara, na anatoa ushauri, anaitwa Kelvin Kibenje Kalioko. By the way, vile vile ni mshindi wa Men's Awards 2022, 2023 ambazo zimefanyika, nafikiri ilikuwa ni wiki iliyopita.
Ya, ndio.
Wiki iliyopita ni mshindi wa tuzo hiyo. Kwa hiyo make sure you get this book. Unapata hiki kitabu alafu mambo ya kwako yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Usisahau hii ilikuwa ni Morning Point ya Victory Radio kila siku za asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ya asubuhi. Hapa ndipo mahali ambapo tunakutabanaisha, unapata taarifa ambazo zinakujuza dunia inaendaje, lakini zaidi sana unakuwa unapata wakati mzuri zaidi wa kusikiliza nyimbo nzuri za Injili zinazoifanya asubuhi ya kwako ina upako. Zaidi sana kuna segment ya duniani kote, unapata taarifa zote zile ambazo zimetokea duniani. Tunamaliza na segment ya mwisho inaitwa Nifanye Nini. Kwenye Nifanye Nini tunakupa mchongo, tunakupa codes, tunakupa pattern, nini cha kufanya ili uweze kutoboa. Yes, hauna ajira, yes, hauna kazi, yes, hauna cha kufanya. Tunawaleta watu ambao wanatupa madini. Na leo tulikuwa na Kelvin Kibenje, ametufundisha tabia tatu ambazo zinaweza zikapoteza fedha za kwako, lakini ametupa na njia ambazo unaweza ukazitumia ili fedha za kwako zisipotee, zikabaki na zikajizalisha zaidi na zaidi. Mimi nikushukuru sana Kelvin.
Asante, shukrani sana pia.
Thank you so much for your time. Sio vibaya kama ukiweza kutueleza social media za kwako, watu wakatamani kukufollow zaidi kule pengine.
Asante sana. Ya, mimi kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama Kelvin Kibenje. Ya, kwa mtu akiingia Instagram sasa hivi akaandika Kelvin Kibenje atapata masomo. Mimi natumia page zangu kuandika masomo juu ya elimu ya fedha pamoja na biashara, lakini pia huwa nachambua biashara mbalimbali kupitia kwenye page yangu, kwa sababu swali la watu wengi ambalo wao wanauliza nifanye biashara gani.
Okay.
Kwa mtu akiingia Kelvin Kibenje atapata hayo masomo.
Yeah. Afanye biashara gani?
Yeah.
Mimi kama hautojali, kesho inabidi tuje tuzungumze hizo habari kwamba mtu afanye biashara gani.
Yeah, tutazungumza.
Tutaliweka vizuri. Yeah. Kuna watu wanajiuliza afanye biashara gani, nini unataka kufanya. Nimeona siku hizi bro unatoa mpaka michongo ya machimbo.
Yeah, ndio. Kama mtu anataka kufanya biashara lazima ajue pia anapata wapi bidhaa. Sio kupata wapi tu bidhaa za bei nafuu, bei ya chini, ili akiuza apate kwa faida nzuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi kabisa. God bless you so much Kelvin Kibenje.
Amina.
Mungu akubariki sana. We so happy kuwa na wewe siku ya leo.
Shukrani sana.
Namba zako za simu kama hutojali.
Na namba zangu za simu zaidi kwa ajili ya kitabu ni 0762 81 51 04.
Okay.
0762 81 51 04.
Bwana, kwa kuweza kupata mawasiliano zaidi na mwalimu hapa na mnenaji wetu Bwana Kelvin Kibenje, unaweza ukapiga kwa simu Ama namba 0762 81 51 04. Na namba hii nimeona vile vile hata kwa WhatsApp mtu anaweza akakutumia message. Una swali zaidi, sisi muda wetu umekuwa so limited, lakini kama una swali zaidi, una maoni zaidi, unatamani kumuita, anakuja kwenye seminar, anakuja kwenye makongamano, anakuja kwenye warsha, na sio tu wale watu wa kanisani, hata watu ambao sio wa kanisani, ameitwa kwa ajili ya watu wote. Huyu ni mtume kwa ajili ya watu wote, Wayahudi, Wayunani pamoja na Wayahudi, as long as ana make sure kwamba anakupa elimu bora ya biashara kwako. Nikushukuru sana, ulikuwa nami Mfinanga Mfinawise pamoja na Mr. Shamba the Shamba, lakini bila kumsahau Mwalimu Emmanuel Malogo tulikopo naye hapa asubuhi, na mtu wa pekee ambaye anapambana kuhakikisha sauti inakaa vizuri, kuhakikisha naonekana vizuri, kuhakikisha sauti imekaa poa, picha zinapatikana za kutosha, ni ndugu yetu anaitwa Edward Fanuel. Yeye kama producer, yeye kama director, vyo vyote ni vya kwake. By the way, yeye ndo anapambana kuona mambo yanakaa vizuri zaidi. Kumbuka unasikiliza Victory Radio na hii ndio Morning Point ya kwetu, na tumefika tamati ya siku hii ya leo. Until tomorrow, mpaka kesho. Lakini usiache kusikiliza Victory Radio kwa nyimbo nzuri ambazo zitakuwa zinaendelea mahali hapa. Lakini 8 mpaka 9, I mean leo saa 6 mpaka saa 7 tutakuwa na TGT, The Gospel Table imerudi. The Gospel Table imerudi leo. Tutakuwa na anaitwa Bebe Luvanda, siku hizi anajiita Bebe Josh mara baada ya kuolewa na mtumishi wa Mungu Jackson Josh. Kwa hiyo tutakuwa nao leo hapa kuanzia saa 6 mpaka inapofika pale saa 7. Tutakuwa nao hapa, tutazungumza nao kazi zao ambazo wanafanya na mambo mengine yanakuwa yanakaa vizuri. Lakini kuanzia saa 8 mpaka saa 9 omba na Victory Radio. Mwalimu Emmanuel Malogo atakuwepo hapa kuhakikisha naomba pamoja na wewe zaidi sana. Tunakutana tena saa 3 na saa 5:30 kule usiku kwa ajili ya ratiba ambazo mara zote tumekuwa nazo. God bless you so much wherever you are, popote pale ambapo unapotusikiliza. Mungu akubariki, akutunze.